Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwajali kwanza watu wa nyumbani kwako alafu ndio kuanza kusambaza upendo kwa watu wengine wa nje. Itakuwa ni jambo la ajabu sana kama nyumbani kwako kuna waka moto, ndani kwako kuna waka moto, familia yako haina amani, haina furaha, haina pesa, alafu unajifanya wewe ndo msamaria mwema katika kuwafurahisha watu wengine wakati ndani kwako hakuna furaha. Zuchu ameonyesha mfano mzuri sana katika harakati yake ya udogo wake, lakini katika safari yake ya mziki na mafanikio yake ndani ya muda mfupi ameonekana pia kuijali familia yake ambayo anaamini kupitia hiyo familia yeye asingekuwa Zuchu ambaye yuko sasa hivi. Unajua familia kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao wamekukuza. Kama wewe ni mdogo, ina maana kuna kaka zako, kuna dada zako, kuna mama yako, kuna baba yako ambao walikuwa wanaijua talenti yako, wakaichochea mpaka ukafikia kwenye mafanikio ambayo wao wenyewe hawakutarajia. Lakini bila wao pia usingeweza kuwa hapo ulipo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Zuchu katika maisha yake ametambua vile vile umuhimu wa wanafamilia wake, I mean wa wanafamilia wake, ikiwemo mama yake, marafiki zake na wengine, ambapo weekend hii hapa iliyopita, nazungumzia siku ya Jumapili kama sikosei, ilikuwa kwake ni kama ni family day. Aliwaalika pale ndugu zake wakapata chakula cha mchana na hisi walispend day pamoja, na sio baba na mama, kaka na dada, hapana. Unaona ni extended family, yani hapo kuna ndugu, jamaa na marafiki, huenda wengine hata sio ndugu zake, lakini wale watu ambao wameonyesha kuwa na mchango mkubwa katika maisha yake. Ingekuwa watu wengine sidhani kama wangefanya kama namna ambavyo Zuchu amefanya. Kuna wengine wakifanikiwa huwa wanasahau kabisa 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 kule walipotoka. Kuna wengine wakifanikiwa hata wale wa nyumbani wanakuwa wanawasahau, kutokana kwamba yeye tayari ameshafanikiwa, basi anajikuta hataki tena kukaa uswahilini, hataki tena kukaa Uswazi, anajikuta anaanza kukaa Ushuani like Masaki, sijui wapi wapi wapi, na akianza kuishi huko minsi huku tena kurudi anaona ni kama shida sana hata kwenda kutembelea ndugu zake tena au hata kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine, anajikuta yeye ndo yuko on top, hataki tena kurudi chini. Ni vitu ambavyo kweli kabisa si vizuri. Unapaswa kabisa pale unapokipata basi unakumbuka wa familia yako. Unaporudisha fadhila kwa familia yako ni rahisi sana pia hata Mwenyezi Mungu kukuongezea zaidi pale unapoonyesha fadhila kwa watu wengine wa nje. Lakini ukijaribu kufanya usamaria mwema kwa nje alafu huku haujawahi hata kuwaita ndugu zako kapafahamu unapoishi, haujawahi. Unajua Zuchu amefanya kitu cha ajabu sana. Unafahamu ni muda mfupi sana tangu asainiwe under WCB, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ndani ya muda huo huo mfupi amepata mafanikio makubwa sana ndani ya mziki wake, na pia ana mjengo wake kule Mbezi Beach. Ina maana baada ya kupata mafanikio sasa hivi haishi na mama yake, haishi na kaka yake, haishi na nani, bali anaishi peke yake Mbezi Beach. Mjumba wa kifahari ameonyesha pale ambapo anaishi na ndipo alipowaalika marafiki zake. Kuna wengine wakisha kuwa wakubwa hawatamani hata ndugu zao wajue wapi wanakaa, hawatamani hata marafiki zao wajue ni wapi wanaishi. Wanajifanya ulinzi mkubwa, mabodyguard kama wote, lakini Zuchu aliandaa hii siku akawapikia ndugu zake, wakala pamoja, wakashinda pamoja, na picha pia akatupatia kutuonyesha kwamba yeye hayuko peke yake. Ina maana kwenye mafanikio yake nyuma wapo watu ambao wamemsupport. Katika posti moja aliposti kama picha kama sio video, akaandika family day, then mimi bila hawa maisha yangu yangekuwa magumu. By the way, mamangu muda wote anachamba tu, leo kaja kwangu ananiambia friji kama lake siwezi kabisa kununua aslani abadan. I love her. Unaona? Kwa hiyo anamaanisha kabisa kwamba hao watu ambao yuko nao hapo, yani kwamba bila wao maisha yake yangekuwa magumu. Kwa maana wao pia wameonekana ni watu wa maana sana kwake kwa kuwasupport kwa namna moja ama nyingine. Si pesa tu unaweza kumsupport mtu. Unajua hata vile mawazo, unamshauri fanya hiki fanya hivi, unamwombea. Hao ni watu ambao unatakiwa usiwaache. Unakumbuka, na ndio maana hata Diamond Platnumz kipindi kile alivyokuwa anapenda sana kutoa misaada sehemu nyingine, alafu baba yake anamwacha, alivyoonekana baba yake anapanda daladala na mzigo wa viatu sijui nini, watu wakaanza sana kurusha mapovu kwamba wewe inakuwaje baba yako ana haso kiasi hiki alafu wewe unajifanya unatoa misaada sehemu nyingine. Haitoshi, kuna kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alitangaza kupaka rangi nyumba 500. Unaona, ndio tukamwona Zari akaja juu akasema Unapakaje, yani unawapaje msaada watu wengine wakati hujui watoto wako wanavaa nini, wanakula nini, wanafanya nini? Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Diamond Platnumz naye kwake kilimuuma, ukizingatia ni vitu ambavyo ni ile hali ya kutoelewana tu baina yake na mzazi mwenzake ndio ilimfanya awe mbali na watoto wake. Lakini tunaona kupitia maneno ya Zari kwamba inakuwaje unajifanya unatoa misaada wakati nyumbani kwako kunaungua. Alijirudi akaona da, this is point, akazungumza na mzazi mwenzake. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kuanza ndani, ndivyo uweze kuonyesha thamani tena kwa watu wa nje, ndivyo uanze kuonyesha thamani ama kuwapa misaada watu wa nje, lakini usijifanye kwamba umepata watu wa nje wakutazame kwamba una tabia nzuri wakati watu wako wa ndani wanakulalamikia, linakuwa si jambo zuri. Zuchu pamoja na ukubwa wake akimziki, lakini bado anajiona ni mdogo pia katika familia yake. Unajua kuna sehemu nyingine wewe ni mkubwa, lakini kuna sehemu nyingine wewe ni mdogo tu. Na Zuchu kama unavyofahamu, nahisi ndiye mtoto wa mwisho wa Khadija Kopa. Lakini kwa namna moja ama nyingine unaona namna ambavyo yeye ni mkubwa kimziki, lakini nyumbani kwao bado anaithamini thamani ya ndugu zake, bado anatambua thamani ya ndugu zake, bado anatambua kwamba yeye ni mdogo na anatakiwa afanye hiki na hiki katika familia yake kwa namna moja ama nyingine. Na unafahamu kabisa kwenye familia nyingi sana huwa anatokeaga mtu, hawezi akatokea watu watatu ama wawili, mmoja tu ndo huwa ananyanyuliwa katika kuinua familia. Kwa hiyo ikitokea na huyo mmoja naye akapata alafu akasahau, ina maana ile familia lazima tu laana itambukia. Unapopata kitu hautaki kabisa kusahau vitu vingine. Zuchu amekuwa na spirit kubwa sana ni tangu aanze mziki wake. Amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana ndani ya muda mfupi. Amekuwa ni mtu ana mafanikio makubwa sana. Ukitazama hata YouTube channel yake sasa hivi ina subscriber 880,000 na ngapi sijui. Kwa unaona kabisa hata hivi karibuni tu anaweza katimiza 1 million subscriber ndani ya muda mfupi. Lakini pia nimestaajabu kwenye wimbo wake wa Sukari ambao umeutoa wiki 3 zilizopita. Sasa hivi una viewers milioni 11. Kwa unaona mtu hiyo tu milioni 1 mtu anaweza akaitafuta ndani ya wiki na asipate, lakini yeye ndani ya wiki 3 amepata viewers milioni 11. Can't you see? Kwa ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana wa watu kuzidi kumfuatilia, lakini pia hata juhudi zake pia tunaziona, na ndo kama hivi anazidi kuonyesha love kwenye familia yake ambayo anaamini kabisa bila wao angekuwa na maisha magumu sana. Kwa hiyo hapo hata kama siku tukianza kusikia kwamba Zuchu jamani anafanya charity huko, ni kitu ambacho watu hawatokishangaa, kwa sababu anajua kabisa mama yake Khadija Kopa anapata shavu kutoka kwa mtoto wake na ni ndugu zake pia anawathamini. Kwa hiyo hata kama akianza kuonyesha fadhila nje, inakuwa ni jambo ambalo tayari ameshatengeneza huku mazingira ya kwamba hata kama akifanya jambo lingine watu hawatomdisi vibaya kwamba oh na nini nini wakati huku nini. Unaona vile ambavyo maneno sometimes yanavyoumiza. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi, lakini Zuchu ameamua kutuonyesha hivyo kwamba ni lazima uwajali ndugu zako kwanza kabla ya kufanya vitu vingine, kwa sababu bila wao wewe usingefikia hapo ulipo, hata kama umepata mafanikio makubwa kiasi gani. Lakini Zuchu sasa hivi unafahamu hata Instagram page yake ina followers milioni 2. Unaona namna ambavyo anajitahidi sana katika kusukuma kazi zake mpaka anazidi kupata followers wengi kadri siku zinavyozidi kwenda. Kuna kitu ambacho anatufundisha Zuchu. Ukijaribu kumfuatilia vizuri kuna vingi sana vya kugain kwake. Anyway, ni kuachie muda wa kusikiliza, lakini pia uta drop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hili. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kulike na kushare pia. Sana la ziada ni kutakia wakati.